Mama, nimekutana na mchamba amekuwa kichaa.
Amekuwa kichaa?
Ndio mama.
Sasa wewe unashangaa nini? Sasa wewe mwenyewe hapo unaweza ukawa tu kichaa.
Chepe.
Chepe nini bwana?
Unashindwa kuwa na moyo wa huruma hata kidogo.
Huruma gani sasa mimi niwe nayo Chepe mimi? Eti niwe na huruma mimi?
Hey, Chepe Mama, tuliza pressure mama.
nini?
Tuliza pressure. Mama tulia. Tulia mama. Mama tulia. Mama. Mama. Chepe umemfanya nini mama? Chepe mama.
Nimemfanya nini mimi wewe?
Mama. Mama. Chepe mwana mama.
Bwana niache bwana. Wewe bwana ukimwonea huruma mbebe kamtupe bwana huko. Ah. Kona nitaita Chepe Chepe nimfanyeje mimi sasa? Nataka nimfanyeje? Bora hata umekufa nilisi na mkoba.
Hivi unajua siamini. Unajua kama unanitania tu. Hapa sasa nimeamini kwamba unanipenda na uko serious.
Karibu nyumbani. Hapa ndio nyumbani kwangu. Kwa Chepe. Sikia amani, fanya kitu chochote kile.
Asante sana.
Kuwa na uhuru baby.
Asante sana.
Karibu ndani mpenzi.
Asante sana.
Mume wangu, yaani leo nimekupikia chakula kitamu sana.
Chakula gani unanipikia mimi?
Lakini mume wangu,
Hii ni chumvi ya kula binadamu kweli?
Mume wangu, mbona mimi chakula nimepika tu vizuri.
Hivi umefundwa kweli? Wame chumvi hivi wewe?
Nisamehe basi.
Hivi unaweza kula chakula? Kwani jua namna gani? Hebu nitokee mimi hapa. Shasema mwanamke hapa hakuna. Yaani wewe sijui nimekula hasara ya kutoka wapi? Bora hata unabadilishana na gunia la mahindi kule. Babu kabisa. Chakula chumvi, yaani shida tu. Da? Pumbavu kabisa. Na uja urudie tena. Ala, njoo uchukue na vyakula yako ya Misri. Siwezi kula mimi.
Wewe, tabia gani hiyo? Naongea na wewe, tabia gani hiyo? Kwa hiyo umeona haitoshi kuyafanya huko mambo yako huko pote, ukaona niletee mwanamke hapa nyumbani kwangu, si ndio? Aya, na wewe dada. Eh? Unakuja kuja tu nyumbani kwa watu. Dada yatakukuta mambo.
We cheza vyeupe vyekundu vitakuharibia nguo.
Hebu nenda ndani. Nenda ndani. Hivi wewe jitulize.
Wewe.
Kwanza mtu mwenyewe huendani na mimi. Mimi kukuleta hapa, kukusaidia, kukupa kazi, uoshe vyombo, ufue nguo, ufanye kila kazi za hapa nyumbani. Leo hii unataka kunidhibiti kwamba nisifanye ninachokitaka.
Ah, kumbe.
Hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo. Unaweza ukaendana na mtu kama mimi wewe? Sura yenyewe si ya mkopo ya niongeza, si umetoka wapi miguu yenyewe haieleweki, unakwenda unarudi afu unaniletea za kuleta. Tena wewe jiangalie sana. Na utaendelea kuona nakula vitamu hapa hivi hivi. Wapo.
Unasemaje wewe? Eh?
Unashika shati wewe? Unashika shati. Unashika shati. Unashika shati mimi. Shenzi kabisa. Alafu sasa unadhani kwamba na utaendelea kuona mimi nakula vitamu nadhani. Pumbavu. Na uje urudie tena kunifuatilia fuatilia kwenye mambo yangu. Blood Vasco kitanda na mambo.
Bebe,
Naam.
unajua kitu ulichokifanya jana mimi sijapenda.
Mimi mwenyewe kiukweli sikufurahishwa na kitendo kama kile, na lakini mimi nadhani yameisha.
Eti tufanye yameisha. Kweli baby. Yaani karibu nitoe jicho cheki, afu nasema tufanye tu yameisha.
Na kuahidi kabisa kwamba hayo yatakuwa yameshaisha kabisa na hayatakuja kujirudia. Sawa? Unanielewa lakini mpenzi wangu? Eh? Vipi?
Baby. Baby mkoba.
Mkoba?
Baby mkoba baby.
Wapi mkoba uko wapi?
Baby mkoba.
Wapi sasa?
Baby. Baby.
Nini?
Mkoba umefanya. Hivi wewe? Mkoba? Sasa kama ulikuwa unataka mkoba ndio tuanze kuleteana masuala ya kupigana makofi hapa. Hivi wewe? Hivi. Wewe namna gani wewe? Wewe namna Pumbavu. Yaani raha siku moja. Dakika mbili mnakula raha, dakika mbili fujo tu. Pumbavu kabisa. Pumbavu. Ah.
Uniwezi! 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 Uniwezi!
Hivi Sonzo, mambo yanayoendelea hapa kijijini wewe unayaelewa kweli?
Namna. Mambo gani?
Sonzo, wewe hata moja hauelewi kuhusu mkoba unaozunguka hapo unaua watu hapa kijijini. Huu mkoba.
Mkoba?
Mkoba ndio.
Mkoba gani tena unaua watu?
Huu mkoba juzi juzi umemua yule mganga mwenye midaa yake. Ukifika pale kweli wewe umefika kwa mganga kweli. Umemua.
Mganga gani huyo?
Chuma kikoli moto.
Chuma Kikolimoto amekufa.
Oh, ulikuwa kama ukienda pale nata dawa nini nini, hayupo. Mkoba umemuua.
Acha uongo bana. Mkoba unamuua Kikolimoto.
Nafikiri nakutania.
Ina maana Chuma Kikolimoto amekufa.
Hey. Ndio.
Ameuliwa na mkoba.
Mkoba.
Acha mambo yako.
Sasa babangu.
Chuma Kikolimoto amekufa kwa sababu ya mkoba.
Mkoba umemuua na dawa zake zote mwe.
Acha mambo yako bwana.
Umemuua.
Sema tu wanawake mnakuaga na uoga sana.
Ha. Hey.
Mkoba labda mimi unitokee hapa mimi nione. Nione kama kweli unaweza kaua.
Mwe. Situletee balaa hapo. Ukitokea hapa utakaa hapa hiyo. Msituletee balaa chetu ka.
Wapi sasa?
We! Ukitokea hapa utakuwa na vumbi wewe.
Acha mambo yako basi.
Hey, utakuwa na vumbi tu linaishia hivi.
Ila wanawake kweli waoga nyinyi. Unaogopa mkoba? Wewe una mkoba kweli nyumbani kwako wewe? Mkoba. Mkoba ushawahi kuwa mtu mkoba kweli? Cheni zenu bwana.
Mama yako ndio huyu.
Aliyekuzaa umemwona? Mpelekea ndazi.